Wapenzi watazamaji, mashabiki wa Yanga hasa hasa ndo ambao nataka nionge nao hivi sasa au nipige nao stori hivi sasa. Jamani, mashabiki wa Yanga, mpaka hivi sasa sisi Yanga tumefanikiwa kusajili wachezaji wawili katika hili dirisha dogo. Mchezaji wa kwanza Emmanuel Mwanengo, Mtanzania huyu, kiungo mshambuliaji. Anaweza akacheza namba 10, anaweza akacheza namba 9, anaweza akacheza namba 8. Hivyo. Yes, ni kiungo mzuri sana, ni mchezaji mzuri mzawa, lakini namba zake, tuseme namba zake au takwimu zake sio nzuri kivile, lakini ni mchezaji mzuri. Kwa hivi sasa sisi Yanga tunaweza tukasajili mchezaji ambaye ni talent, sio ambaye namba. Siku zote unaweza kumsajili mchezaji mwenye namba nyingi na akaja katika klabu asifanye vizuri. Kwa hiyo sisi Yanga tumefanikiwa kumsajili mchezaji mzawa Emmanuel Mwanengo, alafu pia tumefanikiwa kusajili mchezaji Mohamed Damaro Kamara. Bonge moja ya kiungo. Mchezaji mzuri sana yule kutoka Singida Black Star. Yeah. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba akija pale Yanga atacheza vizuri na ataipambania timu yetu ya Yanga katika safu ya kiungo mlinzi, kiungo mlinzi huyo. Midfield wanasemaga, wanasemaje wenyewe? Wanasemaga defense midfield. Kwa hiyo sisi Yanga tumefanikiwa kumsajili pia huyo mchezaji ambaye anaitwa Mohamed Damaro. Tunaamini ya kwamba atakuja kukaa pale namba 6, kiungo yule ambaye anakaba, anapiga tackling, anatoa pasi, yani kiungo mchezeshaji. Yani mimi nimefanikiwa kuzitazama clip zake, so nimelizika na usajili huu. Naamini ya kwamba atakuja kutupa kiwango kizuri au atakuja kukionyesha kiwango kizuri akiwa anachezea pale Young Africans. So ndo hivyo tu wana Yanga, tumefanikiwa kusajili wachezaji wawili, wachezaji bora kabisa, Emmanuel Mwanengo na pia Mohamed Damaro. Nyinyi makolo mikia nyuma, endeleeni kuzurula zurula, kudabwaja dabwaja. Ligi ikianza mwanze kulialia. Sisi tumeshasajili. Tunajiandaa na Mapinduzi Cup na kuelekea Mapinduzi Cup, tunawaomba nyinyi mikia nyuma msitukimbie. Mkitukimbia tu tunawafata Bunju, tutawaomba hata mechi ya kirafiki. Jamani, Mapinduzi Cup inaendelea na mashindano mbalimbali yanaendelea, na pia tuiombee timu yetu ya taifa kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Morocco tarehe 4. Woo!